Hesabu ya ajabu. Unajua mtoto akizaliwa tu akianza kufahamu kidogo, anaanza kufundishwa kuhesabu au kutaja namba zile, pengine kusoma A, I, O, U au kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Na ukiangalia hizi namba zinajirudia, ikiongeza inaongezeka, inakuwa 10, inakuwa 100, inakuwa 1000, inakuwa 10,000, inakuwa laki, inakuwa milioni. Hebu umewahi kujiuliza kwamba namba kubwa zaidi ni namba gani? Somo inasema hesabu ya ajabu zaidi. Ukiendelea utagundua kuna milioni, kuna bilioni, kuna trilioni, kuna quadrilioni, kuna quintilioni, kuna sextilioni, kuna septilioni, lakini kuna octilioni. Msikilizaji wa Morning Star, kuna quintilioni na kuna decilioni. Na namba ziko nyingi sana, nyingi sana na ni za ajabu sana. Lakini ukisoma kitabu kile cha Isaya 40 mstari wa 26 utagundua jambo kubwa kabisa la ajabu ambalo utakuja kubaliana na mimi kwamba Mungu ndiye mwanahesabu zaidi, ni mwanahesabu mkubwa zaidi katika uelewa, ana uelewa mpana wa maarifa. Na Isaya anasema kabisa habari hiyo. Isaya 40:26.
Isaya, kitabu cha Isaya, nabii Isaya 40 aya 26 anasema, inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi,
Naam. Ni nani aliyeziumba hizi
aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina,
kwa hesabu? Aziita zote kwa majina,
kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake,
kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake.
hapana moja isiyokuwapo mahali pake.
Hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Mungu alipangilia. Mungu ana uwezo mkubwa sana. Aliumba, anaziita zote kwa, anajua idadi, anajua idadi hata nywele zako. Unaposoma kitabu kile cha Mathayo au hata Luka 12 mstari wa 7, Mungu anajua hata idadi ya nywele zako. Huna haja ya kuogopa rafiki yangu. Unaogopa, umekumbwa tu na janga kidogo, tayari wewe unaanza kuwa na hofu. Hofu inaua. Watu wanakuwa na misongo ya mawazo, wanakuwa na stress, wanakuwa na huzuni kuu inaitwa depression. Hatimaye watu wanaanza kujiua. Unahofia nini? Kama Mungu anajali ndege wa angani, wewe anakujali zaidi, kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Haleluya!
Amina, amina.
Hebu soma hiyo Luka 12 fungu lile la 7.
Kitabu cha Mtakatifu Luka 12 na aya 7 anasema, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote.
Naam. Lakini hata nywele za kichwa au vichwa vyenu zote zimehesabiwa.
Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi, bora wewe kuliko ndege wengi, kwa sababu Mungu alikuumba na amekuheshimisha mno kuweza kuweka hapa ili uweze kumwabudu zaidi. Mahesabu ya Mungu pengine yanaweza kuwa tofauti kidogo wakati fulani hivi na kibinadamu.
Amin.
Na unaposoma Petro wa pili 3 mstari wa 8 utagundua kwamba kwa Mungu kwa siku moja ni kama alisema ni kama miaka 1000, lakini miaka 1000 kwake pia ni kama siku moja. Hebu soma kidogo hapo tuone.
Na kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3 na ile aya ya 8 anasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Naam. Ni kama miaka 1000, ni kama siku moja.
Naam.
Na ukiendelea kusoma hapo, anafanya hivyo kwa sababu anatamani kila mmoja wetu aweze kuokolewa. Ndiyo maana anangoja, anavumilia ili wote tuweze kufikiria ile toba. Na ndiyo maana siku ya Bwana haikawii kwa Bwana, inakuja hivi karibuni. Yesu anakuja upesi sana kuja kuiokoa dunia hii. Ukiangalia kwa mfano kwa mahesabu ya Mungu, kitabu kile cha Mathayo 19 mstari wa 6, utagundua kwa habari ya ndoa, wanapokuwa watu wanaungana, mmoja na anaungana na wapili, mwanaume anamuoa mwanamke, wanaungana.
Amin.
Mungu alisema kwamba wanakuwa ni mwili mmoja, hao sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Nilishangaa nilipokuwa nasoma hiyo. Hebu soma tuone pia ugunduzi huu yakinifu kabisa wa ukweli wa ajabu kuhusiana na mahesabu haya.
Naam, katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 19 na ile aya ya 6 anasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Mungu tunaamini kabisa na Biblia inaamini kabisa kwamba Mungu ni mmoja, na kuna mafungu mengi ambayo yanashuhudia hilo.
Amin.
Ukisoma kitabu kile cha Marko 12:32 anasema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Haleluya.
Amin, amin.
Warumi 3:30, kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki, anasema habari ya Mungu mmoja. Waraka wa kwanza wa Korinto 8 mstari wa 6, Biblia inaniambia kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako. Na ametaja pia Mungu mmoja. Wagalatia 3:20, Biblia inasema kwamba basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Haleluya.
Amin.
Timotheo wa kwanza, Paulo anaandika sura ya 2 mstari wa 5 kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Lakini wakati anasoma Biblia na nilishangazwa juu ya jambo hili. Yakobo anaandika, Yakobo 2:19 anasema kwamba wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema.
Amin.
Haleluya.
Amina.
Mashetani nao waamini na kutetemeka. Umesikia mwenyekiti?
Amin. Nimesikia.
Mashetani yanaamini kumbe Mungu ni mmoja, lakini yanaamini na kutetemeka kwa sababu walitenda uasi, walitenda dhambi, walimwasi Mungu.
Naam.
Lakini habari ya Mungu kwamba ni mmoja wanaamini kabisa kabisa kabisa.
Amina, amina.
Na hiyo inanipa shauku kubwa ya kuendelea kumwamini Mungu na kumtukuza Mungu.